Baraka zinazotokana na kusamehe na kusamehewa. Katika kusamehe kuna baraka, amen. Lakini katika kusamehewa pia kuna baraka. Haleluya! Yesu alipokusamehe ulipata baraka ya wokovu. Amen. Yesu alipokusamehe hauhesabii tena makosa na dhambi katika maisha yako. Hiyo ni baraka. Amen. Tunataka tuangalie baraka za kusamehe na kusamehewa. Kuna anayesamehe lakini kuna anayesamehewa. Wajibu wa kusamehe ni wajibu wa Mkristo, lakini pia Mungu ukimwomba msamaha anakusamehe, maana ni wajibu wake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Usipoomba msamaha kwa Mungu hauwezi kusamehewa. Sema amen. Lakini ukiomba msamaha kwa Mungu, Mungu anafanyaje? Anakusamehe. Kwa hiyo hata sisi watoto wake tunafundishwa kusamehe. Ni wajibu wetu kusamehe kwa sababu sisi ni watoto wake Mungu, na watoto wa Mungu wanatakiwa kuwa na tabia za kimungu. Tabia moja ya Mungu ambayo imetusababisha mimi na wewe tuwe watoto wa Mungu ni tabia ya kusamehe. Watu wengi huzani kusamehe ni kumsaidia yule aliyekukosea pekee. Unaona huo mtazamo? Yaani mtu anakuwa na mtazamo kwamba ukisamehe ama ukimsamehe mtu aliyekukosea eti unamsaidia. Mwambie jirani yako unajisaidia mwenyewe. Haleluya. Lakini ukweli ni kwamba kusamehe kuna mkomboa kwanza yule anayeamua kusamehe. Yaani kusamehe kuna mkomboa kwanza yule ambaye ameamua kusamehe. Mungu atusaidie sana. Mathayo 6 mstari wa 14 hadi wa 15. Tunaposamehe tunafungua mlango wa msamaha wa Mungu. Tunafungua mlango wa amani ya moyo. Tunafungua mlango wa afya ya kiroho na kimwili. Lakini tunafungua mlango wa mahusiano mazuri na Mungu, wa mahusiano mazuri na watu wengine. Mungu atusaidie sana. Mtu ambaye haujamsamehe amekukosea, hata kama ni jirani yako, huwezi hata kuenda kuomba chumvi. Siku hiyo usipike, maana maduka yamefungwa na kiberiti hauna. Hata kumgongea jirani ni ngumu, maana uweze kwenda kugonga dukani ununue kiberiti. Kwa hiyo unaweza ukalala njaa kwa sababu ya kutoku nini. Kusamehe ni kuachilia deni la makosa ya mtu bila kubeba chuki, hasira au kulipiza kisasi. Kusamehewa ni pale Mungu au mtu anapoacha kudai adhabu au kulipa kisasi kwa makosa uliyofanya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Maana ya nini jamani? Ya kusamehe. Maana ya nini?
Ya kusamehe.
Jamani, kusamehe kuna hakuhitaji mtaji. Amen. Kusamehe kunahitaji tu hiari ya kwako, hiari ya kwangu. Sio kwamba hapana, nitabebaje ni mzigo hili la kukumbuka tu nimekosewa. Una hiari, unaachilia, unasamehe. Samehe ama kusamehewa kunaleta msamaha wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu hawezi tena kukuhesabia makosa. Anasema hata kama dhambi zenu zingekuwa nyekundu kama damu, yeye ana uwezo wa kuzisafisha zikawa safi kama theluji.
Kusamehe kunaleta amani ya moyo. Mungu asifiwe. Kusamehe huponya na kuimarisha afya. Kusamehe huponya na kuimarisha nini? Afya. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, ukitembea na chuki, ukitembea na uchungu, kinachofuatia ni kuwa na msongo wa mawazo. Maana wewe chakula chako ni uchungu, moyo wako unakula uchungu kila siku, mwisho utakuwa na msongo wa mawazo. Ulikuwa mwembamba, ulikuwa mnene, mwisho utakuwa mwembamba kwa sababu ya msongo wa mawazo. Mwili unaweza ukatafunwa na maumivu ya moyo, afya inaweza ikatafunwa na huzuni na chuki vikakutafuna. Watu wanakuuliza, baba fulani vipi? Ah, niko salama. Mama fulani vipi? Oh, niko salama. Kumbe usalama wa moyoni haupo. Amejaa mzigo, mzigo, tembea na mzigo, mzigo. Tua kwa Yesu kama mzigo upo. Yesu anasema yuko tayari kukusamehe. Amen, amen.